Shalom, nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika Sauti za Biblia. Mimi ni msimuliaji wako Fredi Madeje. Shalom. Basi kwa neema kubwa ya Mungu tunaenda kumalizia kuangazia moja kati ya sifa ya tatu ya pekee kabisa kumuhusu Mungu. Utakumbuka nilisema sifa hizi ni chache tu kati ya nyingi ambazo Mungu wetu anazo, na sifa hizi anazo yeye peke yake. Na katika sehemu hii ya tatu, sifa ambayo tunaenda kuiangazia ni kuwa Mungu anajua yote. Sifa hii ya pekee anayo Mungu pekee. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yeye tu ndiye ajuaye hatima zetu. Anatujua hata kabla ya kuumbwa kwetu. Anajua mwisho wetu hata kabla ya mwanzo. Hebu tusome kidogo kitabu cha Zaburi sura ya 147 kuanzia mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 5. Na hapa Biblia Takatifu inasema, huhesabu idadi ya nyota, huzipa zote majina. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Hebu fikiria, Mungu anajua hadi idadi ya nyota. Kiasi gani alivyo mkuu Mungu wetu. Mungu hahitaji kujifunza jambo lolote. Na kimsingi hajawahi na hatawahi kujifunza jambo lolote, kwa kuwa yeye hahitaji msaada wowote kujua jambo, kwa kuwa mambo yote hujulikana kwake hata kabla hayajatendeka. Naam, hata kabla ya kutamka neno, yeye hujua neno hilo, maana hakuna neno katika ndimi zetu asilolijua kabisa. Mungu anajua mambo yote kiasi kwamba hakuna jambo lolote tutalifanya litakalomstaajabisha kana kwamba jambo hilo ni jipya. You can never surprise God, can you? Na kulingana na kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 30, Mungu anajua idadi ya nywele zetu. Naam, bila shaka zinazoota na zile ambazo zinatoka. Lakini ijapokuwa Mungu anajua hayo yote, hiyo haitufanyi tusiombe, kwa kuwa kuomba hutufanya kuwa karibu na Mungu wetu, na zaidi ya hayo yote huonesha unyenyekevu mkubwa mbele zake. Sasa liko jambo moja la kuliweka wazi ama kulifanya likae sawa kidogo. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 9, tunaona ya kwamba Mungu anamuuliza Adamu maswali kadha wa kadha, kama vile kwa wapi na kama alikuwa amekula matunda ya mti ambayo alikuwa amemkataza. Maswali haya ni kana kwamba Mungu hakujua yaliyotendeka na kwamba alitaka kujua kutoka kwa Adamu, kitu ambacho sio kweli. Nikupe mfano rahisi. Hebu fikiria pale nyumbani ambapo mtoto anapewa kazi ya kufanya, lakini kwa bahati mbaya haifanyi kazi ile ambayo alikuwa amepewa na mama yake. Na mama anapomkuta, japokuwa anaona fika anachokifanya mtoto wake, lakini bado atamuuliza swali, unafanya nini mwanangu? Sasa swali hilo la mama si kana kwamba mama hajui anachofanya mtoto wake, bali kwanza anasikitishwa na ambacho anakifanya mtoto wake, lakini pia anataka mtoto wake agundue ya kwamba anachokifanya sio sahihi, na kama anaweza kujirudi basi itakuwa ni jambo jema. Kadhalika hivyo ndivyo kilichotokea katika bustani ya Edeni. Mungu alijua fika kilichotokea. Alijua alipokuwa Adamu, pia alijua kuwa Adamu alikula tunda. Mungu alitaka Adamu ajue kuwa amekosea, lakini pia akiri kuwa amefanya makosa na kwamba ajue amepoteza uhusiano wake wa kwanza na muumba wake. Yaani swali hilo la Mungu Ilikuwa ni kuonesha masikitiko yake makubwa. Kimsingi Adamu hakumwambia Mungu alipokuwepo, lakini ukipata kusoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 21, Biblia Takatifu inasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Japo Mungu hakuambiwe chochote, ila kwa sababu anafahamu walipokuwepo, akawafanyia mavazi na akawavika. Hii ni kuonesha Mungu aliwapenda kiasi gani. Sasa kwa kumalizia, usije kuwaza kuwa Mungu haoni mateso yako. Hebu fikiria, kama anajua kuhusu wanyama, anafahamu kuhusu ndege, anafahamu kuhusu nyota za angani, basi wewe ni zaidi sana. Mwamini yeye tu, kwa kuwa ukweli ni kwamba Mungu anakupenda na anakuwazia mema, na ya kwamba Mungu anajua yote. Usiache kuifuatilia Sauti za Biblia wakati ujao.